Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya ambayo Mungu ametupa neema ya ajabu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba hizi ni ibada 7 za uongo na za mashetani unazotakiwa kukimbia haraka siku hizi za mwisho, na usipojua ukafahamu ukachukua hatua, mwisho wa mwisho kitakuja kuwepo kilio na kusaga meno. Kumbuka, kiongozi kipofu anapomuongoza mtu anayemfuata kipofu, wote watatumbukia kwenye shimo na wote wataangamia. Yesu Kristo ndivyo alivyosema. Maisha ya wanadamu wengi duniani, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 24, maandiko yanasema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo, watumishi wa uongo, dini za uongo, madhehebu ya uongo. Na hayo yote yatakuwa ni ajenda ya shetani kutaka kuwatenga watu wengi na ukweli na Mungu, na mwisho wa mwisho watu wengi kuangamia. Lakini ninachotaka nikwambie, nikusisitize na nikuombe, chunguza, msi Roho Mtakatifu akufunulie, ili usije ukawa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kuangamia siku za mwisho. Kumbuka, siku ya hukumu, dini haitokuokoa, dhehebu halitokuokoa, mtumishi hatokuokoa. Yesu atakuwa ndo mwanzilishi wa imani yetu na mkamilishaji. Na Yesu Kristo pekee akiwa na Roho Mtakatifu ndo mwanzilishi na mkamilishaji, na yeye ndo yote katika yote. Maana akishatiisha yote ataweka chini ya Baba, na Baba naye atamtiisha Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu Baba awe yote katika yote. Sasa ndo maana nakwambia, kabla ile hukumu ambayo italetwa na Bwana Yesu Kristo hapa duniani kwa kuwafufua wazima wakaurithi ufalme na wafu ambao wametenda dhambi kuurithi uharibifu, ni lazima sasa uamue kuangalia maisha yako, kuchunguza hatima yako. Je, unachokifanya, unakopita, unakoabudu na unakomtafuta Mungu, kweli unamtafuta Mungu wa kweli au unaabudu miungu mingine? Mwisho wa mwisho haitokusaidia chochote na utaenda jehanamu. Kumbuka, unapohusika kwenye ibada za mashetani, mwisho wa mwisho utakuja kujitetea kwamba oh, mimi sikujua. Hapana, ni kwenye moto. Maana Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wa Mungu wameangamizwa na wataangamizwa kwa kukosa maarifa. Unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze, akujulishe, akufunulie ili uweze kuenenda katika misingi. Haya mambo kama yanaendelea kwenye ibada ya makanisa yako au watumishi wako, kimbia haraka. Tofauti na hapo utakuja kuangamia milele na milele. Stuka haraka, toka usingizini, chukua hatua. Ibada ya kwanza ambayo haifai au mafundisho ya kwanza ambayo hayafai ni ibada kwa Malkia wa mbinguni, kumuita aidha Bikira Maria alafu unamuomba kama Mungu. Hayo ni mambo ambayo kihalisia wewe umeyazoea, unaona ni ya kawaida, lakini ni ibada ya sanamu, ni ibada ya machukizo na ni ibada isiyompendeza Mungu. Tunamwangalia Yesu mwenyewe, anamwambia ndugu zangu na mama zangu ni wale walisikiza neno la Mungu na kulitii. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alionekana kumwona mama yake si ni mtu wa thamani kama mama, lakini linapokuja swala la ufalme, yeye sio mwana wa Mungu. Aliyetumwa duniani kuukomboa ulimwengu ni Yesu Kristo pekee. Lakini pia tunaona kipindi kile anatengeneza au anatoa muujiza wa ile divai. Bikira Maria mwenyewe anamwambia kwamba atakachowaambia Yesu fanyeni hicho. Kwa hiyo ina maana Bikira Maria hajawahi kuwa na mamlaka ya kuwa mama wa mbinguni, wala hawezi akawa mama wa mbinguni, wala sio mama wa Mungu. Hicho kitu ni uongo. Usipokuwa makini utaabudu miungu mingine. Ndio maana utashangaa mwanamke ndiye anayepewa kipaumbele kwenye baadhi ya madhehebu kuliko Yesu Kristo. Sasa utajiuliza, Yesu Kristo ndo mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ndo njia, kweli na uzima. Yeye ndo kila kitu. Lakini utashangaa labda redio Bikira Maria. Utashangaa vitu vyote, picha kwenye majengo, unashangaa mwanamke. Sasa yule si Mungu.
Lazima tuelewe, ila ni muungu ambayo ni miungu ya kule Babeli, ambaye anaitwa Malkia wa mbinguni, ambaye yeye ni mungu wa Babeli. Yule mungu wa Babeli ina maana ni mungu jua, mungu mwezi, mungu nyota, anayegusa sana sana masuala ya uzazi, masuala ya mafanikio. Sasa si Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Nataka nikusomee hili neno uweze kulijua, na si sehemu moja, si sehemu mbili. Ukisoma Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari, sura ile ya 7 kuanzia huo mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, je, huoni wanavyotenda? Huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto wanaokota kuni na baba zao wanawasha moto, na wanawake wanakanda unga ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana. Hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya wazao ya nchi, nao itateketea isizimike. Hilo ni neno ambalo limetoka kwenye kitabu cha Yeremia 7 kuanzia mstari wa 17 mpaka 20. Lakini pia lipo neno lingine kutoka Yeremia 44 kuanzia mstari wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni. Ndio maana unashangaa wengi makanisani wanapenda kufukizia miungu uvumba, na wakiwa wanafukiza unashangaa kuna ibada inaendelea, picha zinaendelea, sanamu zinaendelea. Haya yote ni mambo ambayo hayampendezi Mungu na ni machukizo. Kwa hiyo usipostuka mapema utakuja kuangamia jehanamu ya moto. Wengi watakuja kuangamia kwa sababu ya dini. Kumbuka, dini, dhehebu havitotupeleka mbinguni. Kitakachotupeleka mbinguni ni imani katika Kristo, imani katika Roho Mtakatifu na imani katika Baba wa mbinguni. Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho, na wote ni Mungu mmoja. Mungu Baba alituumba, Mungu Mwana alituma kuja kutukomboa, maana ni neno hilo hilo lililovaa mwili likaja kwetu, na Mungu Roho Mtakatifu ni neno hilo hilo linalokaa ndani yetu, au ni Roho wa Baba anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni jina na ni mwili wa Baba ambalo ni neno lililovaa mwili, lakini Roho Mtakatifu ni neno au ni jina la Baba au ni Baba mwenyewe, Roho wa Baba aliyekuja rohoni. Kwa tukiwa na Kristo Yesu, ina maana tunavaa jina la Baba na mwili wa Baba, lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu, ina maana Baba mwenyewe neno lake na roho yake inakaa ndani yetu, ambaye Mungu ni yote katika yote, naye ni neno la Mungu. Soma kitabu cha Yohana 1:1-5. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na huyo ndo tunaona Yesu mwenyewe ni neno lililovaa mwili, lakini Roho Mtakatifu ni neno ambalo halijavaa mwili, lenyewe linakaa ndani yetu, lakini Yesu Kristo tunakaa ndani yake. Lakini pia ukisoma kitabu kitakatifu kile kitakatifu, utagundua kitu cha tofauti sana, utagundua kitu cha ajabu sana. Roho Mtakatifu ina maana ni Roho wa Baba. Yesu Kristo ina maana ni mwili na ni jina la Baba, wote ni neno. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 13, maandiko yanasema naye amevaa mavazi yaliyochovya kwenye damu, naye anajulikana kama neno la Mungu, naye anajulikana kama neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona Malkia wa mbinguni si Mungu, Hata kama unamwabudu leo kama Bikira Maria, lakini kuna vitu utakuja kujutia siku ya mwisho usipochukua hatua leo ukageuka. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 44:18, maandiko yanasema, lakini tulipoacha kumfukuzia uvumba Malkia wa mbinguni. Ndio maana kila makanisa wanashangaa Malkia wa mbinguni, oh mama wa mbinguni, Malkia wa mbinguni, Malkia wa mbinguni. Huo wote ni uongo. Wametumia picha ya mwanamke ambaye ni Mungu jua, ambaye ni mwanamke ambaye ni Malkia wa mbinguni, ni miungu, sio Mungu aliye hai. Kwa huwezi ukamwomba, wala hawezi akakuombea, wala hawezi jua unaabudu miungu mingine, miungu ya Warumi, miungu ya Babeli, miungu ya Wamisri ambayo ni wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu jua. Lazima ustuke. Anaendelea kusema na kummiminia sadaka za vinywaji, yani huyo Malkia wa mbinguni. Wengi makanisa wanamiminia sadaka za vinywaji. Tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumbe Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za vinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipo kuwapo? Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, wanaume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile, akasema, uvumba mliomfukizia katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi, je, Bwana hakuwakumbuka watu hao? Je, jambo hili halikuingia moyoni mwake hata Bwana asiweze kuvumilia tena kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya machukizo mlioyafanya? Kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyo leo, kwa sababu mmemfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kwa sababu mmetenda dhambi juu ya Bwana, wala hamkutii sauti yake, wala kwenda katika torati yake, wala katika amri zake, wala katika shuhuda yake. Ndiyo maana mabaya haya yamewapata katika hivi leo. Na hukumu inaweza usiipate leo, lakini siku ya mwisho hukumu itakuwa juu yako wewe unayeabudu miungu mingine, Malkia wa mbinguni, na kumwona kama mama wa Yesu au Malkia, kumbe ni picha ya kukudanganya usipostuka ukatoka usingizini. Lakini pia neno la Mungu pia linaendelea kusema, Yeremia 44 mstari wa 24 inasema, tena Yeremia akawaambia watu wote na wanawake wote, lisikie neno hili la Bwana ninyi nyote wa Yuda mliopo hapa katika nchi ya Misri. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, ninyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa mikono yenu, mkisema, bila shaka tutatimiza nadhiri zetu tulizoziweka na kumfukuzia na kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji. Basi zithibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. Basi kwa sababu hiyo lisikieni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaokaa katika nchi ya Misri. Tazama, nimeapa kwa jina langu kuu, asema Bwana, ya kwamba jina langu halitatajwa tena katika vinywa vya watu wawaye wote wa Yuda katika nchi yoyote ya Misri, akisema, kama Bwana Mungu aishivyo, tazama na waangalia, nitawaletea mabaya wala si mema, na watu wote wa Yuda waliopo katika nchi ya Misri wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, hata wakomeshwe kabisa. Leo nataka nikuonye na nikwambie, rudi kwa Kristo Yesu, rudi kwenye imani ya kweli, rudi jua mwanzo na mkamilishaji wa imani ni Yesu Kristo pekee, akiwa na Roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu ambayo tulipewa kama zawadi na Baba wa mbinguni pekee ambaye ni Baba wa yote katika yote. Kwa hiyo lazima ustuke, utoke usingizini, usije ukaangamia siku ya mwisho, jehanamu ya moto ikaja ikakutafuna. Lakini kitu cha pili ni ibada ya sanamu ya kuabudu vinyago na sanamu mbalimbali zilizochongwa. Kuna makanisa mengi na watu wengi wanaabudu, wametengeneza vinyago na sadaka. Tunaona Musa alipopanda mlimani na hao wana wa Israeli wakatengeneza kinyago cha dhahabu. Tunaona Musa alichokifanya, alikuja akakichanachana, akakivunja vunja, akawanywesha hao wana wa Israeli na wakauawa watu zaidi ya 300. Na lazima usituke rafiki yangu. Leo umepiga picha ya Bikira Maria au picha ya Yesu au picha Mungu alishasema Yeye hajawahi kuonesha picha yoyote. Kwa wewe unachotakiwa ni kujua upo msalaba tu ambao hauna picha ya mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote anayemjua picha ya Yesu wala hakuna. Kwa ukiona picha yoyote, mara Bikira Maria, mara malaika wa mbinguni, mara sijui nani, bikira, sijui mtakatifu fulani, huo wote ni uongo. Mara ukiona sijui malaika fulani, nani alishawahi kumuona malaika? Nani alichukua picha? Na hiyo picha Mungu alishakataza. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 22, alipotoa amri akasema kisiwepo kitu chochote cha kuchongwa na kutengenezwa kama kinyago na kuabudiwa hapa duniani, wala chenye mfano wote wa nyota au kinyago au malaika au mtakatifu au kitu chochote au Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe. Hana sura, hana chochote. Msije mkaviabudu wala kuvisujudia, maana ni machukizo kwa Mungu. Lakini kitu cha tatu, usiombe kwa malaika au watakatifu. Hayo ni mambo ya kishetani ambayo usipoyajua ukabadilika. Usiombe wala kwa malaika wala Bikira Maria. Bikira Maria hawezi akakuombea wala kufanya kitu kama hicho. Nne, usihitaji Bikira Maria au watakatifu au malaika wa kuombea. Wanaotuombea ni Bwana Yesu Kristo. Nataka nikwambie ni wapo wanne tu ambao wanaweza kutuombea au watano. Wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Wa pili ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Tatu ni watumishi wa Mungu ambao wako hapa duniani. Nne ni sisi wenyewe kuombeana, au tano sisi, mimi mwenyewe kujiombea. Unaweza ujiombee mwenyewe, au mnaweza mtu fulani akuombee, au mtumishi akuombee, au Roho Mtakatifu akuombee, au Yesu Kristo. Nataka nikupe na maandiko. Ukisoma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule kuanzia wa kwanza, maandiko yanasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa hiyo tunaweza kufanya mengine yote, tusipojua tutaangamia siku ya mwisho. Lakini pili ni Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26. Maandiko yanasema hatujui kuomba itupasavyo, kadhalika Roho naye anajua kutuombea. Ngoja nikusome, labda nikusomee vizuri ndipo utaweza kujua. Warumi 8:26 maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana na hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ndio maana unatakiwa uombe kwa kunena kwa lugha ili Roho Mtakatifu akusaidie kuomba, au omba kwa kusimamia maandiko matakatifu ili Roho Mtakatifu, maana anaangalia neno. Neno ni Roho wa Mungu. Maandiko, maneno yangu ni roho. Soma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema maandiko haya au maneno haya ni roho tena ni uzima, na Mungu wetu ni roho. Ukisoma Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24. Lakini anayeweza kutuombea watatu ni watumishi wa Mungu, wale waliopakwa mafuta, si mtumishi yeyote. Kuna wengine leo wamewekewa mikono na wachawi, wengine wanajifanya leo ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe ni waganga, ila wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui ndani yao. Kwa usipojaribu roho ukajua ni roho wa Mungu au ni wa shetani, utaangamia. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 4, maandiko yanasema usiamini kila roho, bali zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wengi wameongezeka, wanaovaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Kwa usipostuka ukabadilika ukajua kweli, utaangamia na utaenda jehanamu ya moto. Kumbuka siku ya mwisho hautookolewa eti kwa sababu ya dini fulani, hutookolewa kwa sababu ya mtumishi fulani, hutookolewa kwa sababu mimi hapa ni mtumishi, lakini sio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Mimi ni mtumwa tu na kuletea ujumbe na kufundisha na kuombea, lakini mimi si lote katika lote, na kanisa halitokulinda.
Wala huo ni uongo wa kusema oh, mara kanisa fulani litakulinda, ukiwa kanisa fulani ndo unalindwa, oh, ukiwa na mtumishi fulani. Huo ni uongo wa utapeli na kutaka fedha na utapeli na udanganyifu. Lakini ninachotaka nikwambie ukweli ni kwamba Yesu Kristo ndiye anayelinda. Malaika wa Bwana ndo wanaolinda. Roho Mtakatifu, jeshi la mbinguni ndo linalolindwa, na lenyewe linaagizwa na Mungu mwenyewe ili likulinde. Kwa hiyo mwenye mamlaka yote katika yote ni Mungu aliye hai, ambaye ni Bwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba wa mbinguni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:23 anakuambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiwa mbali. Maandiko yanasema pia kwamba malaika atatangulia mbele yako, lakini usimtie kasilani. Lakini ukisoma pia kitabu cha Zaburi 91 anakuambiaje? Shetani mwenyewe akawa anamjaribu Yesu, anamwambiaje? Oh, imeandikwa atakuagizia malaika mikononi mwako atakuchukua. Unaona? Kwa hiyo anayeagiza ni Mungu. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 10 na ngapi, anakuambia simama muone utukufu wa Mungu, maana wale wa Misri mnaowaona hamtowaona tena. Na tunaona malaika walikuwa wakiwatangulia wana wa Israeli mbele kama nguzo ya moto usiku, lakini mchana kama wingu juu. Na yeye malaika ndiye aliyeamuru mtumishi Musa, Mungu aliamuru mtumishi Musa anyoshe fimbo. Ile fimbo ilikuwa ni nguvu, ni malaika, kwa sababu ile fimbo ilikuwa ina nguvu ya Mungu ambao aligawanyisha bahari, na maana malaika akagawanyisha bahari. Kwa hiyo tunaona Musa alikuwa akiombea kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Nimesema anayeombea watatu ni mtumishi wa Mungu, kama Musa alivyowaombea, kama Yesu kipindi kile yuko duniani alivyokuwa anaombea wanafunzi wake, na alipotaka kuondoka akasema sasa Baba uwalinde kwa jina lako, akaacha ametuombea. Yesu mwenyewe aliacha ametuombea. Soma kitabu cha Yohana, aliacha ametuombea na hata wale watakaoamini baadaye. Kwa hiyo kitu chochote kinachotaka kukudanganya kwamba oh, Bikira Maria anaombea watu, oh, malaika sio anaombea watu, oh, huo wote ni udanganyifu. Wanaoombea nimesema wa kwanza ni Yesu Kristo, wa pili ni Roho Mtakatifu, wa tatu ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, nataka nikusomee hichi kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya 5 kuanzia mstari huu hapo wa 13. Naomba uwe makini sana, maana usipozingatia hili, mwisho wa mwisho nafsi yako itakuja kwenda jehanamu. Utakuja useme oh, mara oh, nilipuuza Apostle Johannes alikuwa anafundisha, lakini mimi nikadharau kwa sababu nimeshaiva kwenye dini yangu, nimeshaiva kwenye imani yangu, kwenye dini. Sasa dini sio imani, dini ni dhehebu ambalo ni harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini imani ni wewe mwanadamu kuongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji imani yenye matendo na isiyo na shaka juu ya Kristo Yesu na Roho Mtakatifu na Baba kuliko dini na madhehebu. Hayo yote yatapukutika, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalobaki, lakini neno lake ambayo ni imani itadumu milele. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo, na imani chanzo chake ni kusikia, na pasipo imani hauwezi ukampendeza. Kwa hiyo usipotimiza na kuzingatia na kufata maneno ya Mungu anayosema, utaenda jehanamu ya moto. Stuka rafiki yangu, toka usingizini, usidanganyike na dini na madhehebu. Fata imani ya Kristo na Roho Mtakatifu na Baba wa mbinguni pekee, wala si watumishi watakudanganya wanaojifanya miungu watu, sio wala Bikira Maria wala viumbe vyovyote wala malaika. Hata malaika sisi tutawahukumu, hata waovu sisi tutawahukumu, tutakaokuwa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo stuka, Paulo amesema kwenye kitabu cha Wakorinto. Sasa ukisoma kitabu cha 13 cha Yakobo sura ya 5:13, maandiko yanasema watu wa kwenu amepatikana na mabaya, au mtu wa kwenu amepatikana, na aombe na moyo wa kuchangamka na aimbe za aombe. Kwa hiyo unaweza kuomba we mwenyewe. Haya, tunaendelea. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa kipindi hicho ina maana watumishi wa Mungu, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kwa jina wampake kwa jina la Bwana, sio kwa jina la malaika, si kwa jina la Bikira Maria, si kwa jina la Malkia wa mbinguni, si kwa jina la kiumbe chochote, bali ni kwa jina la Bwana wa mabwana Na kule kuomba kwa imani, anakwambia kutamwokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua, hata kama ikiwa. Na nani anayemuinua? Ni Bwana, sio Bikira Maria wala chochote. Ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Nani anayesamehe? Ila maana ni Yesu Kristo. Hatuwezi tukaombewa msamaha wa dhambi na wakati damu ya Yesu ndio inayosamehe dhambi, si Bikira Maria wala chochote, wala hakuna anayetakiwa kutuombea mbinguni. Anayeweza kutuombea ni Roho Mtakatifu, anayeweza kutuombea ni Yesu Kristo, anayeweza kutuombea ni watumishi wa Mungu, Mungu aliyowapaka mafuta mwenyewe, sio wale waongo. Lakini pia wanaoweza kutuombea ni ndugu zetu sisi ambao wanatupenda wakatuombea, au sisi wenyewe kujiombea. Naendelea kusema, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unaona, na kuombeana sio uambie malaika akuombee, sio uambie Bikira Maria akuombee, sio mtakatifu fulani akuombee. Huo ni uongo, ni ibada za sanamu na ni machukizo kwa Mungu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni. Unaona, tunaweza kurejezana sisi wenyewe. Jueni ya kwamba yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho ya mauti na kufunika wingi wa dhambi. Yamaseka yaramare kekebesekaya. Sasa kitu cha tatu cha kuwa makini nacho, amini cha tano cha kuwa makini nacho, au ibada ambayo ni ya uongo, ni ibada ya vitu vya mbinguni au vya duniani. Mfano, badala ya kutumia ufunuo wa kutendea kazi kifaa fulani, wewe hicho kitu unakiabudu, unakiabudu, unakiabudu na unakitengenezea ibada. Kwa mfano, ibada leo ni ibada ya mafuta, leo ni ibada ya chumvi, leo ni ibada ya kuchova miguu. Sasa ibada ni kwa vitu au ibada ni kwa Mungu? Ibada yeyote ni kwa Mungu, wa kustahili kuabudiwa. Ibada ni nini? Ibada ni kuabudu. Yamasekaya. Tusipoelewa tutaangamia. Ibada zote zinatakiwa ziwe ni kwa Mungu aliye hai. Ila ndani ya ibada tunaweza kufunuliwa na Roho Mtakatifu, labda kutumia vifaa kama Yesu mwenyewe alikuwa anaendesha uponyaji, ila Roho Mtakatifu alikuwa anamfunulia, au tumia udongo, tumia maji, tumia mafuta. Wanafunzi wake akawapa mafuta, ila hawakuenda kufanya ibada ya mafuta, wala hawakuenda kufanya ibada ya udongo, wala hawakuenda kufanya ibada ya kitu. Ukifanya au ukashiriki hizo ibada, ina maana unaenda jehanamu, maana hizo ni ibada ambazo ni machukizo kwa Mungu aliye hai, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sita, ni kuuza vitu kanisani. Unashangaa kanisa limegeuka ni kama soko, watu wanazungusha vitu wanauza makanisani. Au unashangaa wengine pia wanauza vifaa vya nguvu ya Mungu. Wewe nguvu ya Mungu ni lini ulishawahi kuona inauzwa? Huo ni uongo, ni utapeli na ni udanganyifu, ni kitu ambacho hakiko kimaandiko. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Maandiko yanasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, fukuzeni pepo. Mmepewa bure, toweni bure, toweni bure. Haya, saba na mwisho, ibada zisizo mruhusu Roho Mtakatifu kuongoza au kuzuia uponyaji wa miujiza, ishara na maajabu. Ulishawahi kuona makanisa yanazuia uponyaji wa ishara, miujiza, maajabu, na wakati injili ya Yesu Kristo yote ilikuwa ni miujiza, ishara na maajabu? Lakini pia ni ibada ambayo iliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ibada za sasa hivi unashangaa tunaenda na liturujia, tunaenda na utaratibu fulani. Kanisa yote duniani utaratibu ule ule. Ni Roho gani Mtakatifu? Na wakati kila kanisa linakuwa na uhitaji wake, linakuwa na mambo yake, linakuwa na uhitaji wake. Kwa Roho Mtakatifu lazima ahudumie watu tofauti tofauti kulingana na uhitaji wa watu. Ndio maana pia ameachilia karama, ameachilia vipawa. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11, karama 9. Soma kile kitabu cha Matunda ya Roho Mtakatifu wa Galatia 5 ule mstari wa 22 mpaka 23. Soma kile kitabu cha Roho saba za Mungu, Roho saba za Mungu. Soma Isaya 66 mstari wa Isaya 11 mstari wa 2. Nasoma huduma tano ambazo Yesu Kristo alizitoa kanisani. Wa Filipi, wa Efeso 4:11, ambapo anazungumzia kuna wengine makanisani watakuwa ni mitume, wengine manabii. Sasa makanisa mengine hayaruhusu manabii, hayaruhusu nini. Hii ni nini? Biashara gani inaendelea? Lakini pia wachungaji, wainjilisti na walimu wengine hawaruhusu kabisa mitume. Sasa hiyo ni biashara ambazo si za Mungu. Ina maana ni mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, anaendesha maisha ya watu na sasa anaharibu watumishi wa Mungu au wana wa Mungu na kanisa la Mungu. Kwa hiyo ni lazima tukubali kurudi katika maongozi ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndo mwongozi, mwombezi na yeye ndo rubani. Maana maandiko yanasemaje? Asiwepo mtu yeyote duniani kuitwa baba wala, maana baba ni moja tu. Sasa hivi tuna mababa makanisani, tuna mapapa makanisani. Hayo yote ni mambo ambayo hayapendezi. Lakini akasema asiwepo mtu yeyote wa kuitwa kiongozi, bali kiongozi ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Na asiwepo mtu yeyote wa kuitwa mwalimu, bali yuko mwalimu mmoja tu kanisani ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoacha kuzingatia haya, ina maana mwisho wa mwisho nini kitakachotokea? Tutahukumiwa. Kwa sababu gani? Tumeyakataa maarifa, na Mungu atatukataa tusiwe watumishi wake, tusiwe watoto wake. Soma kitabu cha Hosea 4:6. Lakini pia kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye mwongozo, ndiye rubani, ndiye mwanzo na mwisho wa maisha ya mwanadamu duniani. Kumbuka hapa duniani Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mioyo yetu, na yeye ndiye anayefundisha na kuongoza kanisa Tanzania na Afrika na duniani kote. Lakini pia mbinguni Yesu Kristo amekaa kwenye kiti cha enzi na Baba wa mbinguni amekaa kwenye kiti cha enzi. Hakuna malkia wa mbinguni, yuko Baba tu wa mbinguni, na yupo Bwana wetu Yesu Kristo, na yupo Roho Mtakatifu tu hapa duniani ambaye anakaa ndani yetu. Yeye anajitosheleza, hahitaji msaada wote. Hahitaji msaada wote. Roho Mtakatifu hahitaji msaada wote. Tunapoomba, yeye amezungukwa na jeshi la malaika, ataagiza yeye, sio sisi kuwaomba malaika. Hatutakiwi kuwaomba malaika wala kuwasujudia malaika. Tunatakiwa kumwomba Roho Mtakatifu na kuruhusu malaika, jeshi la mbinguni, kuagiza jeshi likafanya kazi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Malaika wanatuhudumia. Hatutakiwi kuwaabudu. Tunatakiwa kumwabudu Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, maana Roho Mtakatifu ni roho wa Baba. Yesu Kristo ni mwili wa Baba na jina la Baba. Yote katika yote, Mungu ni neno. Kwa hiyo yote tunajua Mungu ni neno. Hapo mwanzo ilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Ila alipovaa mwili ndipo akaja duniani kukomboa, akawa Yesu Kristo. Alipokuja kama roho ili kukaa ndani yetu, ndiye akawa Roho Mtakatifu, lakini ni neno. Nawapenda. God bless you. Kumbuka, usipozingatia haya, mimi nimemaliza. Uchukue hatua, usichukue hatua. Uongozwe na dini, usiongozwe na dini, utajua mwenyewe. Uongozwe na dhehebu, usiongozwe na dhehebu, utajua mwenyewe. Lakini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, ni yote katika yote. Na Yesu Kristo ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ndo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayemuona Baba bila yeye. Yeye ndiye anayetuombea kwenye kiti chake cha enzi akiwa pale kama njia, kama kipitishio cha maombi yetu, lakini anayetuombea hapa duniani ni Roho Mtakatifu pekee. Ila tunaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wa Mungu. Tunaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu kupitia ndugu zetu wanapotuombea. Tunaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu sisi wenyewe tunapoomba kwa kunena kwa lugha au kwa kusimamia neno la Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.